Kwa ajili ya tunategemea kupokea kontena 4 ambazo zitakuwa na vigae vitakavyotumika kuezeka upya paa la kanisa. Hapa tuko na mkandarasi, tuko na mshauri wa mradi na uongozi wa parokia, paroko, paroko msaidizi na wajumbe wa kamati tendaji. Tumekuwa tukingoja kwa hamu kazi hii, tumeisali, tumeomba, tunaamini kwamba itakwenda kufanyika vizuri. Mkandarasi wetu ni wa hali ya juu kabisa. Mshauri wetu ndio tumekuwa naye tangu kwenye kazi zote tunazozifanya hapa, na tunaamini kwamba kwa kushirikiana na wanaparokia wote, kwa sala, kwa hali na mali, kazi hii itakwenda vizuri. Kwa hiyo eneo hili tulilosimama sasa itakuwa ndio eneo ambapo tutahifadhia vigae na pia itakuwa inatumika na mkandarasi kwenye kazi zake. Kwa hiyo hatutakuwa na magari ambayo yatakuwa yanasimama hapa kwa muda kama wa miezi 4 hivi.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo imefikiwa. Tambua kwamba kanisa la St. Joseph, kanisa mama kwa jimbo, lakini ni kanisa ambalo ni kongwe kati ya makanisa makongwe ya Tanzania, na tunatumaini basi hiyo kazi ya uwezekaji upya wa vigae itaipa muonekano tena mpya kama ilivyokuwa miaka mingi iliyopita. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza katika kazi hii, lakini pia tunawashukuru wale ambao wamejitoa kwa hali na mali mpaka sasa, na tunazidi kuendelea kuomba michango na majitoleo zaidi kwa ajili ya kufanya ili kanisa liweze kuonekana na kuwa na muonekano mzuri zaidi nje na hata ndani hapo baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi mimi nimejikita zaidi katika sala kuombea hii kazi iweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo mimi niko zaidi katika upande wa kiroho kuombea uongozi wa parokia, uongozi wa consultant, uongozi wa mainjinia ili hii kazi iweze kuendelea, kwa sababu tangu mwaka 1906 hivi vigae vya zamani vilikuwa hivi hivyo na vimefikia mahali kiasi kwamba inabidi vibadilishwe. Mimi naona kwamba hii kazi ambayo inayofanyika ni kazi ya kimungu, sio ya kibinadamu. Ndio maana inabidi pia kujikita katika sala, katika maombezi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Na sisi kama contractors Eco Homes Construction Company tuna furaha sana na tunaona ni swala la baraka mno kwa uongozi wa kanisa kwa kuweza kutuamini katika project hii, na tunajua kabisa kwamba kanisa la St. Joseph ni kanisa ambalo lina historia ya zaidi ya miaka 100. Kwa ni project ya kihistoria, lakini pia ni project ambayo unajua kabisa unafanya kazi katika nyumba ya Mungu, na kwetu limekuwa swala la baraka na tuko very excited kwa maana ya kuifanya kazi hii, na kutakuwa na mafundi na pamoja na teknolojia kubwa ambazo zitaweza kutumika pamoja na mashine na vifaa kuhakikisha kwamba kazi hii itafanya katika weledi wa hali ya juu na kuhakikisha kwamba katika wakati wote wa kuifanya hii shughuli usalama wa watu na ibada bado zitakuwa zikiendelea, kwa sababu hatutaweza kuacha kumwomba Mungu na kuabudu katika kipindi hiki, pamoja na kwamba tutakuwa tunafanya makarabati haya. Lakini tuweze tu kuhakikisha kanisa pamoja na waumini wote kwamba kazi itafanywa katika weledi wa hali ya juu, na tunategemea kabisa muonekano wa kanisa hili utazidi kuboreka na kuwa mzuri zaidi kutokana na maamuzi haya ambayo uongozi wa kanisa umeamua kuyafanya, na tunaweza tupende tu kuwapongeza na kuzidi kuwahimiza kabisa kwamba tuweze kuifanya hii kazi kwa pamoja. Asante sana.
Nashukuru sana kuhusishwa na ukarabati wa kanisa la St. Joseph kwa sababu ya historia yake na kwa sababu ya kuwa mojawapo ya mahali patakatifu sana, kwa sababu tunasema kama you live in Rome, you cannot afford not to be a Christian. Kwa hiyo once you get associated with St. Joseph, it's a pleasure that we shall be able to reshape it. Our main task is to ensure that what is being done now and what has been over 100 years, that the redoing should make it live even more longer, because we have new technologies and new equipment. So the results of this work It's not going to be 100 years like the previous one, maybe 150 years. Because we pray to God to assist in this manner. We are comfortably handled in very good hands of the chairman of the parish, the paroko, and Christians who have always come handy when we need them to assist in developing this work. May God bless everybody who becomes part of this exercise. Asante sana. Mimi nitaka kuwa padre bwana.
Na ndio maana baba, japo umevaa suti, suruali hii ya kwangu na ya paroko
Unaangalia kama unaelekea elekea, haupo kabisa wewe.
baba, hapana.
Wewe upo kabisa.
Asante.
Haya, asante.